Alright, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa sana, nawapenda sana, nashukuru mnanijali na mnazidi kusupport, na mimi everyday siwezi kuwaacha bila kuwapa vitu vipya ambao wengine mtakuwa excited kuona. Najua mnaona wazungu wakifanya review, lakini hata sisi hapa Tanzania hivi vitu vipo. Kuna watu wenye uwezo wametuletea, na leo wamenipa shout out, wamenileta hapa Manyi Media Entertainment kwa kunipa shavu la kuja kureview leo hii. Bana, cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Pili, nina transition na rati mpya. Bwana, kwanza hawa Manyi Media ni renting company, ni watu wanakodisha vifaa vya production na vifaa vyote, wanapaka ready camera wanayo. So hii unaiona hapa ni moja tu kati ya kamera ambazo ziko hapa, na hii ni Canon, no, mimi napenda Canon. Hii ni Blackmagic 6K na ikiwa na lens ya Canon. Nilikuwa nataka kusema lens, hii ni Canon EF lens, lakini ni Rokinon kwenye mfumo wa ni Rokinon, ni cinema lens. Hapa ninapotumia mbele yangu nadhani naona wide, alafu nyuma kuna bokeh nzuri. Hii nimefunga ni Sigma 18 to 35, focal point ni 1.8. Sijui umenielewa, ni Sigma 18 kwa 35, focal point ni 1.8. Sijui umenielewa eh? Yes, ina maana lens moja nzuri sana, but kamera ambayo natumia kufilamia hapo ni Canon EOS R. So I like EOS R, that's why iko kwenye mikono yangu. I'm still have, nadhani mtaendelea kusubscribe kuona vitu vingi. Kabla sijaendelea, hii inahusu watu wa cinema, lakini watu wa picha nina kitu chenu. Nina hii kamera hapa inaitwa ni Canon D400. Unaiona eh? Canon D400. Alafu iko na lenzi. Nadhani unaona. Hii ni lenzi 80 to 200 2.8. Hii ni lenzi 80 to 200 2.8. Nadhani mnaonaga ni 70-200 ndio mnazozionaga, lakini ya leo ni 80. So kwenye picha hii ni hatari sana. So next time nitakuja kuonyesha review ya hii lenzi vizuri na mtanipata kwa undani zaidi. But turudi kwenye Blackmagic 6K. Mimi nikikufundisha wewe uwe videographer mzuri, unakuwa videographer mzuri. Nikisema wewe nakufundisha masuala ya cameraman, wewe unakuwa ni cameraman kweli. Kwa nini? Mimi nakufundisha mimi kama mimi ninachoweza kufanya. Unaona hii kamera, first time nalitoa hii kamera nilikuwa sijawahi kuitumia, ila nilikuwa excited tu, this video I want to shoot with Blackmagic 6K. I want, yeah, nakuwa na sometime naangalia this video I want to shoot with Blackmagic 6K. So mpaka nikaja nikaipata Blackmagic 6K Pro. Nilipata 6K Pro, hii hapa leo ni 6K. Na humu ndani wana Red, wana 6K, wana 6K Pro, ziko nyingi, sio moja, ziko nyingi kwamba wewe ukija utakumbana nazo za kutosha. So mimi nimechukua moja tu kama kufanyia sample na then kuendelea kuelekeza mambo yakae vizuri. So hii kamera nimeletewa mara ya kwanza kufanya nayo kazi, nilikuwa sijawahi kuitumia. Lakini experience ambayo niko nayo ya 10 years, ya 10 plus years, si hata niletee kamera leo wameitoa leo wa China, mimi nitaitumia. Kwa nini? Ni vitu ambavyo vinafahamika, nikufundisha kuna vile vitu muhimu na kufundisha unafahamu. So kuna baadhi ya vitu vilikuwa sivijui, lakini nilivyoshika kamera kwenye mkono wangu nikawa nimeipenda. Changamoto kubwa ambayo imeniboa sana kwenye hii kamera, ambayo imeniboa pengine kwa sababu zangu mimi za kijinga, sio kwa sababu zenu. Shida ya hii kamera, mimi nilisema nataka kupata raw quality, nataka nipate raw, na upate raw unachomeka external hard drive ambayo ni ya pembeni. Alafu hayo material yanaingia direct kwenye external hard drive ya pembeni. Man, ukishoot kwenye 6K raw, hayo material yake kama una kompyuta yako kwa i5 bro, hauwezi kuedit. Niweze kuambia kama unategemea ushoot hii una Core i5 alafu ina RAM GB 8, man, uta struggle, uta struggle, uta struggle na hautatoboa. Nakwambia kitu ambacho nachokifahamu. Uta struggle, utapata tabu, hautatoboa. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi kimenikuta. So mimi nilikuwa na kompyuta yangu ni Core i7, ilikuwa ni Core i7 generation ya 6 na ilikuwa na RAM GB 8. So ili nimeweza kuedit hizi video imebidi nifanye proxy. Iko siku nitakuja kuwaletea video maana ya kutengeneza kufanya proxying, jinsi ya kufanya proxying kwa kutumia ukiwa umeshoot material kama mazito. Hata sometimes mna record, unajua mna shoot kamera na 4K zinakuwa 4K nzito, so mnabidi mfanye proxying. So iko siku nitawaletea video ambayo itakuwa inaonyesha jinsi ya kufanya proxying, jinsi ya kufanya proxying ili uweze kuedit ile Video yako kwa mfano, yaani uzuri wa proxy ni kwamba umeshoot 6K, una proxy material inakuwa kwenye 1080, una ya edit, ukimaliza una unproxy alafu una export. Kwa hiyo ina maana utakuwa ni material yale yale ya 1080, that's why inakuwa ina convert, wanakupa yale ya proxy. Kwa hiyo inakuwa ni proxy, na maana inakuwa ina kama ina convert alafu ina duplicate yale material. Kwa hiyo inakupa material ya 6K na 1080. Kwa hiyo ukimaliza hata 720 wewe tu unavyotaka. Yakimaliza kujiedit, ya kumaliza kutengeneza kuproxy material, unapewa ile material ambayo ni ya 1080. Ikiwa 1080 una ya edit au hata 720 wewe tu kutokana na kompyuta yako. Una edit, ukimaliza kuna button kwenye Adobe Premiere pale ipo, unabonyeza ina unproxy. Na maana yale ya 1080 ya 1080 yana disable, yana activate, yanakuwa active yale ambayo ni ya 6K, lakini ushafanya rangi, ushafanya effect, ushafanya kila kitu. So umeshafanya kila kitu. Kwa hiyo unachofuata hapo ni exportation tu, ku export video and then done. So hiyo ndo changamoto ambayo ilinikuta wakati nilikuwa nikitumia Blackmagic 6K, lakini kitu ambacho nimekipenda man, ukiweka rangi humu inakubali. Yaani ukiweka unyama, unaomba ule unyama mwingi ukuutia kwenye kufanya color, so amazing. Kwa nini? Ina raw. Alafu advantage ambayo ipo, kama mtu na ushai kupiga picha kwenye raw, ukipiga kwenye Blackmagic, kama ulikosea kuweka ISO kubwa, ukifika kwenye editing ISO unaishusha. Ukifika sijui umeweka aperture nyingi, aperture kubwa unaidondosha, exposure kwa maana unaidondosha nini, yani unaweza ukakalculate picha ikarudi kwenye mstari na picha, na kwa maana unaweza ukawa wewe cameraman ukampa mtu akashoot kwenye ISO labda 800, sehemu ya kushoot ISO 200 anaweka 800, sehemu ya kushoot sijui focal nani kwenye contrast sijui ni ngapi anaweka pandisha juu, picha ikawa mbaya. Lakini ukija kwenye editing, kwa sababu umeshoot kwenye raw, unaweza ukavirudisha vile vitu kakaa sawa. So thank you Blackmagic kwa kutengeneza hii kamera, kwa kufanya kitu kizuri sana. Lakini msisahau hizi mbwembwe zote nazoambia, njoeni hapa Manyi Media Production Entertainment. Hawa jamaa wanakupa vitu fresh na vitu ni vipya. Alafu kitu ambacho kwa nini nikwambie, yani kwa nini nimeshawishika kukwambia, ukija hapa Manyi utapewa asilimia 20. Wewe sema hivi, naitwa fulani, nimetumwa na director T-Rommyx na nataka kukodi kamera kwa ajili ya kazi yangu. Ukisema tu neno umetumwa au ni mtu wa director T-Rommyx, ujue kabisa una off ya asilimia 20. Kwa mfano, kama kamera tunakodisha 100,000, tutakukodishia kwa shilingi 80,000. Umenielewa eh? Lakini usiposema hivyo bro, ukija utakutana na hizo bei za kawaida, na sisi tuko professional. Ukija tunakupa receipt, tutafanya vitu very very professional. So wewe utafuata professional wetu akwambia. So kitu kingine mimi, so hii ya leo nilikuwa nakwambia ni quick review tu ya kuhusu Blackmagic 6K Pro. Kitu kingine ambacho nimekipenda, bodi yake ni kubwa, so it easy kwenye kuhandle without kuweka gimbal, without kutumia gimbal. Sometimes unajua vikamera vya Sony inakuwa ni vidogo, so ukikishika hivi ukijikwaa tu kidogo hivi, lakini kamera ikiwa nzito kidogo, hata ukiwa unapinda hivi kubeni kujaribu kutaka 360 shot ni rahisi kupata kutokana heavy uzito wa kamera. Kitu chingine, ina display kubwa mno, display yake ni very very cool, ni kubwa sana, pana, nadhani unaona. Unaona it easy to use, imetokea it very simple, yani kujaribu kuichange hapo ni very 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 simple. So ni kamera moja ambayo ni so amazing, it easy, yani very very easy, very very easy kuitumia. Kwa hiyo na kushawishi we ndugu yangu mwenye unataka kutengeneza documentary yako, unataka kufanya movie yako, unataka kufanya nini, njoo uchukue, jaribu kutumia Blackmagic 6K, itakusaidia kwa sababu ni moja kati ya kamera nzuri. Picha yake na Red camera hazina utofauti, hiyo nikwambie. Dynamic range, Red amezidi dynamic range. So dynamic range ikiwa kubwa, of course unapata picha very cinematic, lakini unabidi ujaribu kutumia Blackmagic 6K, one of the best camera kwenye hizi cinema ambazo nimetumia. Mnajua nilikuwa natumia C100, mpaka sasa hivi nimetumia kamera tatu, nimetumia Red, nimetumia C100, nimetumia Blackmagic. So Blackmagic on the market yuko vizuri, yuko poa. Alafu pia ni rahisi kuipata, sijui umenielewa. Njooni Manyi mfanye mambo, kila kitu kinaenda vizuri. So kwa leo mimi sina la ziada, ninachozidi kuwakumbusha tu kwamba please please msisahau nina LUT Ambazo ni very nzuri, LUT nzuri kabisa ambazo nimetoa za msimu 2023 kuelekea msimu 2024. Nina transition, na pia kama wewe ni mwanafunzi, uwe uko ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, uwe ndani ya, mimi naishi Dar es Salaam, uwe ndani ya Dar es Salaam, uwe nje ya Dar es Salaam, kama unahitaji kujifunza, njoo, natoa huduma ya mafunzo kwa bei rahisi na unaweza kujua kila kitu unachokihitaji ndani ya siku 3 mpaka wiki moja. Unataka kujifunza kuwa photographer, videographer, cameraman, editor, vyote hivyo mimi nafundisha na kwa bei yangu ni rahisi kabisa, ambayo wewe huwezi kuielewa, ambayo ni bei ndogo sana, huwezi kuamini kama naweza nikachaji kwa hiyo pesa. So kwa mtu ambaye unataka kujifunza hivyo vitu vyote kwa siku, nitakufundisha ndani ya siku 3. Utakuwa unajua kupiga picha, utakuwa unajua kushoot video, utakuwa unajua kuedit, utakuwa unajua kuedit video, utakuwa unajua kuedit picha. Utalipa $500 ndani ya siku 3 mpaka wiki moja, utakuwa umeelewa. Lakini kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza tu kitu kimoja nini, come njoo kwangu, nitakufundisha vitu vizuri sana na mambo mengine yazidi kwenda sawa kabisa. Bana, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Next week nina jambo kubwa sana ambalo litakusaidieni na mambo yataenda vizuri. Nawapenda, tukutane next week.